Kama kuna mahali Tanzania kuna kitu tumekipoteza kwa wakati huu ni neno dua na maombi. Ndugu zangu, nataka nikwambie ni jambo. Magufuli alikuwa anamwamini Mungu kutoka rohoni. Labda ibakie tu utaratibu wa kuwa muamini, lakini ile hofu ya Mungu Magufuli alikuwa nayo. Imefikia wakati saizi hatusikii habari ya kumwamini na kumwabudu Mungu. Yaani zile dua kwamba mlilieni Mungu, tuna jambo mlilieni Mungu, kuna jambo mlilieni Mungu, Wakristo mlilieni Mungu, Waislamu mlilieni Mungu. Tangu kafa Magufuli neno Mungu limeondoka. Na nina wasiwasi Tanzania tunakwenda pabaya. Tunatakiwa tumwambie Mungu. Imefikia mahali sasa hivi tunaamini akili zetu kuliko uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na inawezekana korona inatupiga kwa sababu tumemsahau Mungu.
Sana.
Wallahi billahi tallahi nakwambieni, Magufuli alikuwa anamuogopa Mungu kutoka rohoni. Labda awe alikosea utaratibu, lakini hofu ya Mungu ilikuwepo.
Sana.
Sahau Mungu. Sasa yawezekana wakubwa wetu wamemsahau Mungu, lakini sisi wadogo tunajua thamani ya Mungu. Tutaendelea na tuendelee kuhamasishana kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, korona ipo, inaua, inakingika, lakini haiwezi kukinga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kujikinga na janga pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Tumefikia mahali tumemsahau Mwenyezi Mungu wa Tanzania. Kuna haja sisi kulia na Mungu. Hofu ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Watu wenye kumhofu Mwenyezi Mungu huwa hawapotezi. Watu wenye kumwamini Mungu huwa hawaathiriki. Watu wenye kumwamini Mungu huwa hawaachi kufanikiwa. Tuna haja ya kumlilia Mwenyezi Mungu katika dua. Tangu wimbi la tatu la korona limekuja, sijawahi kusikia kiongozi yoyote Tanzania anasema Watanzania tumlilie Mungu. Yaani tunataka kupambana na korona kwa akili zetu za kitaalamu. Wallahi itatupiga. Itatupiga. Kwa hiyo tuna haja ya kulia Mungu, kulia na Mwenyezi Mungu. Sisi kama Islaha Islamic Dua Center tunaamini hakuna chochote kinaweza na kuwa na manufaa na kuleta kinga dhidi ya majanga mbalimbali yanayotaka kumkabili mwanadamu isipokuwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwanza itangulie. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Tumlilie sana Mwenyezi Mungu. Na sioni tabu kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mdomo wake utamke sana neno Mungu tutavuka. Tunamuomba mama amwambie sana Mungu, atuhimize Watanzania kulia na Mungu. Hakuna mwenye ujuzi wala uwezo wa kupambana na shida na matatizo aliyoyakadiria Mwenyezi Mungu pasi na msaada wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tukisema tuna bezi na chanjo, tukisema tuna bezi na vitakasa mikono, tukisema tuna bezi na distance, barakoa, si makorokoro gani, halafu tukaona Mungu hana kazi, Mungu atatusaliti na barakoa zetu tutaondoka. Mungu, nakupeni mifano miwili.
Nyuma, wimbi la kwanza na la pili, kama mmesahau, mimi nakumbuka wakati Magufuli anawaambia Watanzania tumuombe Mungu, siku tatu anatangaza maombolezo. Waliofunga wakafunga, dua tukafanya, maombi tukafanya, siku tatu tukalia na Mungu. Hatukuchukua muda, Mwenyezi Mungu alihafifisha korona hii nchi ya Tanzania, japo ilikuwepo duniani na iliwaka moto kweli kweli, lakini tulipomlilia Mungu, Mwenyezi Mungu alipunguza kasi ya korona. Na nakumbuka Mufti wa Tanzania alikwenda Channel 10 akawa live anaomba dua, dua ambayo mpaka Magufuli alipiga simu pale live. Mnakumbuka hiyo story? Wamarekani wakatucheka, Watanzania wanataka kushindana na mambo ya kisayansi kwa dua dua za kumwomba Mungu. Mungu aliwachapa mpaka Donald Trump mwenyewe na ujeuri wake na kiburi chake, akamwambia tunataka siku tatu za maombi. Walipofanya siku tatu ndio Wamarekani wakapunguziwa korona. Maombi, maombi. Viongozi wa Tanzania mko wapi na maombi? Kwa nini hatulii na maombi? Kwenye kuomba kuna siri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa kaburi za maombi. Akinyanyua mikono Mungu anawapenda, wakinyanyua mikono Mungu anawasikiliza. Kwa maombi hayo Mwenyezi Mungu anaweza kutuhafifishia dhiki na shida zinazotukabili. Leo imefikia mahala mijadala tu huko mtandaoni, mchanje msichanje, mchanje msichanje. Matokeo yake tumekuwa kama mbwa anayepigiwa miruzi mingi, tumekuwa hatujui tuende kwenye chanjo tusiende. Maombi. Nini tunachotakiwa kufanya? Maombi, dua. Kitu muhimu sana hicho, dua. Na sisi tumepanga taasisi ya Islaha Islamic Dua Center, tutaendelea kumuomba Mungu hapa mpaka atakapotupa majibu kwa idhini yake. Mara ngapi Mungu amewaokoa makundi makubwa kwa sababu ya maombi ya kundi dogo? Hawa ndio wanajua siri za dua, kina Sheikh Zaidi. Sasa nimesema niliseme hili kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Muharram, ni katika miezi mitukufu, mwezi ambao unajibiwa dua, mwezi ambao una siri nyingi ndani yake. Matukio makubwa ya kuokoa Mwenyezi Mungu ameyafanya ndani ya mwezi huu wa Muharram. Nimetoa mfano watu wa Nabii Allahi Nuhu waliokolewa kutoka kwenye jahazi na waliigusa ardhi kwa mara ya kwanza, ulikuwa mwezi wa mfungo 4. Kizazi chote unachokiona leo duniani kimetokana na safari hiyo ya jahazi iliyoshuka, kwa sababu gharika ya Nabii Nuhu ilipopita haikuacha kisiki, haikuacha kichaka, haikuacha mnyama, haikuacha mtu, haikuacha kijitu, haikuacha kidudu, haikuacha chochote isipokuwa kiligharikishwa, na waliokubaki hai ni hao tu waliosafiri katika jahazi, ambao wanahistoria wanasema ni kati ya watu 82 na watu 120. Kundi lake lina meki hapo. Dua. Dua ni muhimu sana. Tumepoteza dua. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anapoleta mitihani anataka kutuonesha ukubwa wake, na anataka kutuonesha udhaifu na unyonge wetu. Mwenyezi Mungu huondoa mitihani hiyo kwa sisi kuomba dua. Niwaombe wale wote mnaonisikiliza hivi sasa kupitia vyombo vya habari vilivyopo hapa, si amini UFM, VOTFM, najua majumbani mnasikiliza. Mtangulizeni Mungu kwa dua. Mtangulizeni Mungu kwa dua. Yaani Mungu katutia mtihani. Mwenyezi Mungu atuunganishe Watanzania kwa umoja wetu.
Amin.
Mwenyezi Mungu atuongoze Watanzania kwa umoja wetu.
Mwenyezi Mungu atupe njia bora ya kuielekea korona na sio njia tunayoidhania kwa akili zetu.
Amin.